Neno fulani kuhusu mada ambayo atakayozungumzia, na watu watano watakuwa na haki ya kuuliza swali. Tunakukaribisha Honorable.
Wandugu wadada, mjambo. Nitajaribu kusema Kiswahili ikiwa kuna tamko ambayo hatusikie vizuri, tutasaidia kueleweshana. Mbele ya kuanza, nitakumbusha kama sikukuja mimi mwenyewe, ni delegation ya Assemblée Provinciale ambayo inakuwa kwa saa hizi hapa na wanabunge watatu. Nitaomba tu huruma waweze nikiwataja waweze kusimama ili muwaone. Tunakuwa na Mheshimiwa Innocent Kababili Mnyololo ambaye ni mchaguliwa wa tarafa ya Mwenga, kama angesimama. Tunakuwa pia na Honorable Augustin Bulimuntu Kikuni ambaye ni mchaguliwa wa territoire ya Shabunda, kama angesimama. Pia na wa assistant parlementaire wetu ambao wametusindikiza, na mimi binafsi ni Dr. Omer Bulakali mwana wa Bene, mchaguliwa wa Bukavu. Tulipewa ruhusa kuzungumza juu ya mada kidogo. Sio mada kidogo, ni mada kubwa, lakini tutaeseye kuipunguza sana, kuicentre kwa sababu muda umesonga mbele. Tutasema juu ya justice transitionnelle. Kwa watu wengi inawezekana iwe tamko mpya, lakini ni tamko ya zamani. Justice transitionnelle. Tukijaribu kuitia mkiswahili haikamatake mzuri, wakati tunasema ni sheria ya mpito, haisikilikane vizuri. Ni kusema justice transitionnelle ni sheria ambayo inahusu mambo yaliyopita, sio kusema leo tunafia mpaka wa shamba tutafanya justice transitionnelle. Inahusu mambo ilipita, inahusu mambo ilipita wakati fulani ambapo kulikuwa vurugu ama kulikuwa dictature, na sasa tunataka toka muhali ya dictature, hali ya vurugu, hali ya vita, hali ya mauaji na kwenda ndani ya hali ya amani ya kudumu. Hapana amani ya mwaka 5, amani ya kudumu. Pale inasema inawezekana kwa wakati wa vita ama wakati wa dictature kulikuwa mambo fulani ambayo haikuheshimu haki za binadamu na inabidi kufanyike sheria, sababu binadamu anabakia ni binadamu. Haiko juu fulani anatamani kufanya vita ndiyo binadamu anapoteza haki zake. Hapana. Ndiyo maana kwa kwenda haraka nitaonyesha tu mapiliers kidogo ambayo hiyo justice transitionnelle inakalia. Hapa kwetu tunajua kama tunatoka ndani ya vita, ndani ya mauaji. Niko nasoma wanasema nous exigeons un tribunal pénal international. Tunadai kuwekwe tribunal pénal international ama mahakama ya kimataifa. Juu ya nini? Sababu kwetu kulipitika mauaji ambayo haina jina. Kulipitika mambo ya uhalifu, ubakaji, uporaji, unyanyasaji, lakini zaidi sana damu ilimwagika kama mito. Mtoto aliuawa, akina mama aliuawa, wasiokuwa na hatia. Akina baba waliuawa na wengine hata wakasema na sisi tuchukue silaha ili tuweze kujitetea, nao wakaua. Ikakuwa hali ya vurugu. Kwa hiyo inabidi kuwekwe na justice transitionnelle. Hiyo justice transitionnelle ni kama meza inategemea miguu ine, ni kama gari inatembea na miguu ine. Mguu wa kwanza ni ukweli, la verite. Wakati tunasema ukweli, kila mtu anajiuliza verite maana yake nini? Ni kusema kulipitika mambo ambayo haieleweki. Ndugu zetu hapa Mwandiga waliuawa. Waliuawa sababu gani? Waliuawa na nani? Walifanya nini ili wauawe? Na wale waliowaua walikuwa wakitafuta nini? Walitumwa na nani? Hata kwa kurudia mbali zaidi, kwa kuchimba chanzo ya mwanzo ya mauaji, nini ilitokea, nini ilifanyika na nini haikufanyika, ili ndugu zetu hapa Mwandiga waweze kuuawa. Hiyo verite inabidi ijulikane. Kama ONU iko ndani ya hiyo complot, inabidi ijulikane. Kama ONU haiko ndani, inabidi ijulikane. Kama kunakuwa nchi za kigeni ambazo zilihusika, inabidi ijulikane. Kama hizo nchi haziko ndani, inabidi ijulikane. Hiyo ni pilier ya kwanza na ni pilier kubwa, la verite ou bien la restauration de la verite. Ukweli uwekwe kwenye kinara, kila mtu auone, na ni hapo kilio inaanza, sababu kila mara utaona watu wakilia, sababu tunakumbuka hatujawahi kufanya kilio, sababu kweli inafichama. Inabidi kweli isemeke ili tuanze kilio. Hiyo ni hatua kwanza, tena hatua kubwa. Hatua ya pili, inabidi paweze kuwa justice ama sheria ama mahakama. Inabidi yule ambaye alifanya mahalifu aweze kusamba, aseme nini limsukuma, apige magoti kuomba msamaha, apewe adhabu ama malipizi, alipe, kusudi mwingine ambaye alikuwa anafikiria kesho naye anaweza akafanya hivyo apatwe na woga na kusema a, siwezi tena kurudilia jambo hili. Inabidi kuweze kuwa justice, lakini naona kunaandikwa Tribunal Penal International. Inawezekana kuweze kuwa wageni ambao walitoka ndani ya nchi fulani wakaja wakaua na mwisho wakarudia ndani ya hiyo nchi. Sheria ya ndani ya nchi hapa haitamchukua kule, hawezi kuja kusamba kwetu. Leo sitataja majina, nitajiheshimia kidogo. Siku za zamani nilikuwa nikitaja wajemadari fulani fulani. Leo kwa heshima ya ministre wa justice sitataja majina, lakini nishataja zamani, mnazijua. Je, utatoka hapa uvuke ngambo ukamate general umulete asambe hapa? Sababu haiwezekane. Inabidi tudai kuweze kuwa tribunal ya kimataifa ambayo inaweza kuwa na nguvu za kumuita huyo jemadari afike asambe na alipizwe. Ndiyo maana tukisimamia kuma chambre mixte ama ku tribunal ya humu ndani hatujafanya kazi. Inabidi kuweze kuwa mahakama. Na mara na mara nazoea kusema tunaweza kufanya mahakama hapa ndani na tunafanya kosa.
Sababu hiyo ni binafsi, sababu nakuwa pia na experience ndogo ndani ya mambo kama haya. Mtu ambaye aliona wanaua watu kiholela anaumia ndani ya moyo, traumatisme psychique. Alafu wale ambao waliua ndugu zake wote wanapanda vyeo, caporal anakuwa general, escort anakuwa ministre. Kwa madonda anakuwa nayo, atafikiria kusema kumbe muuaji njo anapataka kuinuliwa, na yeye vile vile anaingia ndani ya pori anafanya mauaji kulingana na hali yake ya mtu mwenye madonda ya ndani ambaye alipaswa kuwa ndani ya hospitali, sababu haelewe tena namna gani mambo inaendeka. Yeye unamchukua na kusema wewe njoo tasamba. Alifanya hiyo akiwa mgonjwa. Mimi kama mganga nitasema atunzwe, hapana afungwe. Ni juu ya justice, inabidi kuweze kuwa mahakama, na mahakama ambayo inasimamia ndani ya kweli, isiengamie kushoto ama kuume, na iconsidère haki za binadamu zote. Yule ambaye iko traumatisé, amefanya vitu mtraumatisme, ajulikane kama iko traumatisé na haiko responsable wa ile ambayo alifanya, na yule ambaye iko responsable ahukumiwe na ahukumiwe vikali, ili iweze kuwa exemple kwa kila yule ambaye alitafuta kusema anaweza kurudilia tena. Na mguu wa tatu ni réparation, ni kulipa ama kutunza vidonda vya ndani. Mbele ya kugusia réparation, nitasema hivi: kuna wale ambao wanatuletea hiyo kama hapa, sijui nitaisema ndani ya Kiswahili, chambo ya mvuvi mloaji, sababu anajua tunakuwa na woga, tunakuwa na njaa, tunakuwa na huzuni. Anasema sababu kulikuwa mauaji, mkamate réparation. Mwambia mtu wewe ndio uréparer kosa ambao walikufanyizia. Fond ya réparation ni nzuri, tena nzuri sana, sababu tunapaswa kujireconstruire, kujijenga upya, lakini kweli ikishasemeka na ikuwe kweli na mahakama ikishafanyika, hiyo réparation ikuwe basi inafanana ni amende ambayo, samahani, ambayo wanalipisha wale ambao walifanya mabaya, na sisi tunakamata namna ya kujientretenir. Njo réparation nzuri. Isitangulie, tusione pesa mbele $10 itume tunasahau tena kesho watoto wetu waweze kuuawa. Na ya mwisho ni garantie de non répétition. Tunapata magarantie ya kusema mambo kama hayo kamwe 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 isifanyiki yake tena Mkongomani na aende Ulaya. Wakimwona Mkongomani wanampa heshima. Hata accident unaanza kuomba Mungu accident isiugue Mkongomani mwenye kuwa Etats-Unis, sababu itakuwa ni shida. Ni kusema valeur ya Mkongomani ipande. Ukiwa mtu ambaye anatoka sijue kama ni wapi na silaha kusema nafika kuua, dunia nzima, ulimwengu mzima, nchi zote za ulimwengu zimfuatilie yeye mpaka kwenye mzizi wake na kumwapiza, ili tuweze kuwa na garantie kusema hakuna tena mtu yule ambaye atazaliwa leo na atasema hakujua kama Mkongomani wa Mwandiga wa fasi popote hapa Kongoni hawezi kuguswa na haizuru nani. Hiyo ni garantie de non répétition. Maintenant, kwa kubalayer, sababu muda wangu umekwisha, tunakuwa na tabia ya kukimbilia misaada, na misaada ni mizuri sana na inatuma tunasahau nini tunatafuta, lakini ombi ingalikuwa hivi: sote pamoja Wakongomani. Mimi niko mchaguliwa wa Bukavu, base yangu ni Bukavu, mwingine ni wa Shabunda, mwingine ni wa Mwenga na kadhalika. Tulipaswa kujiunga kama mtu mmoja.
Hakuna ubaguzi. Tunasema wakongomani waliuawa. Je, mshasikia tunasema kabila fulani? Mie niko Mnyabungo, Mushi. Mshasikia tunasema washi waliuawa? Sote pamoja, kila mkongomani, sababu wakongomani waliuawa. Tujiunge kama mtu mmoja, tuanze kuuliza Nations Unies, hii mambo inafanyika kwetu, jua nini hampendi tujue kweli. Wakati kila mtu wa Umoja wa Mataifa popote ambapo anapita anasikia hiyo ulizo iko midomo ya kila mtu, atasema mambo imebadilika, inabidi tulete tribunal, sababu ni pale ndio kutasemeka kweli. Haifai tugawanyike vipande vipande. Ndio maana je, mnaona mwanabunge mchaguliwa wa Fizi hapa?
Hapa.
Kuko mwanabunge mchaguliwa wa Fizi?
Hapa.
Hakuna. Lakini si wadepute wako, sababu Shabunda ni Kongo, Mwenga ni Kongo, Bukavu ni Kongo, na wale waliuawa kule ngambo ni Wakongomani.
Ndiyo.
Labda mwanabunge wa Fizi angalifika, wangalisema inataka kuwa kampani, lakini heureusement walisema mwende mtusemee kusudi ionekane kama ni ya Wakongomani wote kwa jumla. Kwa serikali ya Kongo, heureusement tuko na conseiller wa ministre. Inabidi sisi ambao tunasimamia raia na wale ambao wanasimamia executive tuseme mamoja, lugha moja, usemi moja, tuombe justice. Tayari mmetutuma na mnaendelea kusema, na sisi tuseme mamoja. Tuombe Tribunal Penal International juu ya nini atuandikie ONU Conseil de Sécurité ili tupate tribunal leo. Inabidi tusimamishe kila kitu, watupatie kwanza tribunal, kila kitu isimame, tribunal kwanza. Hapo tutakuwa tumesonga mbele. Tusipofanya vile, tutafanya mikutano tano Mwandiga, tunachoka, tunasema mbona miaka 5 hii tuko nafanya ukumbusho, mambo haya hatia, macho yao inageukia kwetu na kusema, je, wale ambao tuliacha kudunia, je, hawajue kama tuliuawa? Sababu na mbingu hatuende na jehanamu hatuende, tunabakia suspendu, hatujue tulifanya kanini. Inabidi justice ikuwe kusudi tujue kama tutaenda mbingu ama tutaenda jehena. Kila mara ninapozungumza juu ya wakongomani waliouawa sana toka Baraka, wanasema Dr. Omer alileta chuki. Chuki ya wapi? Hakuna mambo ya chuki. Wanatuambia hapa, na Mungu alisema mwenye kudai haki yake hapande chuki, mwenye kuomba kweli isemeke hapande chuki. Na mimi binafsi kabla nitakuwa mzima, kama kweli haijasemeka, wakati wote nitakuwa nikiidai, na wakati wote hapa ndani ya tarafa ya Fizi kutakapokuwa kumbukumbu ama ukumbusho, nitakuwa niko sawa gisi nitakuwa nakuwa fasi zingine. Hii si ni ya tatu, na ya tatu yote tuko pamoja, haiko hivyo profesa? Kwa hiyo matamshi, kama mimi mchaguliwa wa Bukavu, niliwaambia niko Mnyabungo wa Walungu, kama napasha toka Bukavu kuja kulia na ndugu zangu, nije na ndugu ambao wanazunguka hapa kando kando. Nini ingepasha kumkataza fulani asifike kulia na wandugu mwenye kuwa hapa kando kando? Mungekamata hiyo mzigo ambao nachukua muufanye uwe mzigo wenu. Wakati kunaitwa kufanya kumbukumbu, kazi zisimame, watu wote walie. Kama ni siku mbili, siku mbili tunalia. Na kwa kumaliza, sababu huenda sitapata muda wa kupana recommandation, ni kusema sauti yangu na ya wale ambao wamenichagua na njo sauti ya wote wenye kuwa hapa inadai mambo mawili kwenye serikali ya Kongo.
Ya kwanza ni kuandika kibarua ya kuomba kuwekwe Tribunal Penal International, na kibarua kisipoandikwa kwa mwaka utakuja, hatutaomba tena hiyo kibarua, labda tutaomba kwa njia zingine ambazo huenda hazitafurahisha watu fulani, sababu siku zinasonga na washuhuda wa mwisho mwisho wanarisikia kufariki na hawajapana ushuhuda wao. Ya pili na ndiyo ya mwisho, Mheshimiwa Ministre wa Justice, wakati mtaenda mu Conseil des Ministres ingine kwa niaba ya sisi ambao mnatumikia kule, sababu haiko kazi yenu, ni yetu si, msirudie kule na hamkutia kwenye meza kuomba mwezi wa kumbukumbu sababu ya mauaji yote ambayo yalifanyika ndani ya Kongo, mwezi mzima wa kumbukumbu, na kuiweka ndani ya budget ya nchi ikuwe budgetize, isiombe tena profesa akamate mshahara wake ili kuorganize mambo ya kumbukumbu. Wakati mtarudi huenda mwezi wa tatu, tusikie kama hiyo mambo imechambuliwa na tumepata hiyo mwezi wa kumbukumbu na tumepata pia ligne budgetaire. Kwa matamshi hayo ndiyo namalizia. Nilipenda kuzungumza kwa Kiswahili leo, sikusema.
Mwenye kuleta kiti asikiondoe pale mahali kilipo. Tuache viti tafadhali.
Tapatia meya wa muji wetu wa Baraka vile vile naye atoe maua, na kesho pia atatoa tena maua.
Hmm? Tuulize sasa. Mm. Rosha ma mikrofoni zenu zile msikamate.
Tabele miweji miomo. Sisi tuko wa Afrika, tunaongea ya kwamba mtu ambaye amekufa, tuseme hivyo, amekufa, tunajua kama hapotei, lakini anarudi, anakuja kutusaidia kwa vitu vingi sana. Ambao wako hapa wanatuona sisi, ndio hatuwaone kwa sasa hivi, lakini wanatuona na nao pia ni nguvu zetu. Hakuna amani.